Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wa MHAE TV. Karibuni tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Tuko katika kuwazungumzia waimbaji. Tuko bado katika kuwazungumzia waimbaji, na somo linalotuongoza ni Zaburi ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Amen. Hapa kipindi kilichopita tuliwatazama zaidi wamama wapiga vigelegele. Hasa tuje kwa wasifu, wenye kusifu, wale waimbaji sasa. Enyi waimbaji, kipengele hiki cha pili kinawahusu katika mstari wa kwanza. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu maana yake kumwimbia Mungu sifa, kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Kumsifu maana yake kumfanya yeye kuwa peke yake. Kumsifu maana yake kumstahilisha kwamba hakuna ila yeye tu peke yake ndiye anayestahili kupewa hizo sifa, anayepewa shukurani, uwezo, enzi, mamlaka na kadhalika. Ni yeye peke yake. Kwa hiyo kuna namna ya kuimba kwa njia ya kumsifu Mungu. Hivyo basi, kusifu kunakotakiwa na wenye kusifu. Yaani hawa wenye kusifu wanapaswa waweje ili hizi sifa zimfikie Mungu? Mwandishi anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Hebu sema kuna wapasa. Sema tena kuna wapasa. Kuna wapasa wanyofu wa moyo. Maana yake katika kuimba, waimbaji wote mnaoimba, iwe kanisani ibadani, iwe ni kwaya katika ibada au mahali popote mlikoalikwa au mnakofanya uimbaji, kitu Mungu anachochunga kwenu ni moyo mnyoofu, mioyo minyoofu. Kama mioyo yenu si minyoofu mbele zake, kuimba kwenu, kusifu kwenu ni kelele tu. Ni kelele tu kama kelele zingine. Hata kama melodi yenu ni tamu kama nini, hata kama namna yenu ya kuimba ni tamu kama nini, hata kama mnaweza kuimba mpaka milima ikaanguka, nyumba zikaanguka, nyota za mbinguni zikaanguka, lakini kama mioyo yenu si minyoofu mbele za Mungu, waimbaji, nyimbo zenu ni kelele tu mbele za Mungu, ni makelele tu. Kwa hiyo kitu muhimu kwa waimbaji, wanakwaya hasa, mioyo yenu inapaswa kuwa wanyofu. Kwa nini? Tutakapokwenda mbinguni, wakati Yesu atakapokuja kutuchukua, kazi yetu kubwa itakuwa kumsifu Mungu. Kama ilivyo leo, wenzetu walioko mbinguni kazi yao ni kumsifu na kumhimidi, na ndiyo kazi kubwa itakayokuwa kule. Hakutakuwa na mchungaji, nabii, sijui mtume, kule haipo. Kazi kubwa itakuwa ni kwa kumsifu na kumtukuza Mungu wetu. Kwa hiyo waimbaji nyinyi, hongereni, mnafanya mazoezi, maana kazi kubwa kule ni kuimba. Kwa hiyo asanteni kwa mazoezi haya, na msiache kuendelea na uimbaji, maana kazi kubwa kule mbinguni ni uimbaji. Hakutakuwa na mchungaji, mchungaji ni mmoja, Yesu Kristo. Hakutakuwa na manabii kama nilivyosema, mitume, sijui mtu gani, hakuna mzee wa kanisa wala nini, haipo kule. Hii ni ya duniani, itaishia hapa hapa. Kwa hivyo kazi kubwa ni uimbaji. Sasa wanakwaya, Mioyo yenu je, mbele za Mungu ikoje? Je, mko safi? Mathayo 5 mstari wa 8 nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Wenye moyo safi ndio wanyofu wa moyo. Unyofu wa moyo maana yake moyo usio na dosari. Ni moyo ambao umesafishwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Huu ndio moyo unaopaswa kusifu, kumsifu Bwana. Kumbuka katika kipindi kilichopita nilikwambia Mungu anakaa katika sifa, yaani maana yake anapenda kusifiwa. Anapenda nyimbo hizi. Tunapoziimba anapenda, lakini atapenda tu kwa wale waimbaji wenye moyo safi. Kama moyo wako si safi, kuimba kwako ni makelele tu mbele za Mungu, haina maana yoyote. Hata kama sauti yako niko kama kinanda, sauti yako ni tamu kama nini, wewe ni sololisti mzuri kama nini, unapoimba watu wote wanalia, wengine wanatubu dhambi zao, lakini moyo wako kama si safi mbele za Mungu wewe ni kelele tu. Watu watakusifu ndio, lakini mbele za Mungu huna kitu. Je, nataka kusemaje na waimbaji? Ni jukumu lako mwimbaji, kama nilivyosema katika kipindi kilichopita na wamama, kujiunganisha na Mungu. Jiunganishe na Yesu Kristo. Moyo wako hakikisha umeungana na Yesu Kristo. La sivyo kuimba kwako hakuna faida, hakuna maana. Hakuna. Hata kama watu watakusifu, watakupa na pesa na hakuna maana kama hujajiunganisha na Yesu Kristo anayeweza kuusafisha moyo wako. Moyo wako ukiwa mchafu, maana yake moyo wako kama hauna Yesu, Yesu si kitu katika maisha yako. Yesu si kitu cha maana kwenye maisha yako. Uimbaji wako ni zero. Mungu wa mbinguni awasaidie waimbaji. Wako waimbaji ambao kweli wanaimba vizuri, lakini maisha yao wanamtukanisha Yesu wetu. Wanamtukanisha Yesu wetu. Ole wao waimbaji wa jinsi hii. Mungu wa mbinguni awasaidie waimbaji. Mimi napenda uimbaji. Nafurahishwa na uimbaji. Mungu pia anapenda uimbaji na anafurahishwa na waimbaji. Lakini lazima mioyo yenu iwe safi. Mungu awasaidie, awajalie kuwa na moyo safi ili sifa zimfikie Mungu wa mbingu na nchi. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.